Naam, biidhnillah ni Ijumaa nyingine tena tumekutana na Ijumaa nyingine tena, bado tunaendelea na ziara ya Sheikh Sabas al Kubra maeneo haya ya Pemba, na leo imekuwa adhimu, imekuwa ni Ijumaa nzuri sana, Ijumaa mubashara, Ijumaa swafi kabisa kwa Sheikh Sabas al Kubra kupata muda, kupata wasaa wa kutoa mawaidha tofauti tofauti hapa katika msikiti huu maeneo haya ya Pemba. Tunaambiwa hapa ni wenyewe kwa wenyeji wanasema ni kwamba ni msikiti wa Sheikh Jamal ambaye ndo anaongoza msikiti huu, na tumepata mwaliko kutokea pale siku ya Jumatatu ambapo alikuwepo hapa, aliongoza hapa, mawaidha yalikuwa mazuri sana na faida yake ikawa mara mbili ya ile. Ni kwamba kwa sababu umemwambia siku ya Ijumaa tunakuhitaji tena, huje uwape faida Waislamu mbalimbali wa maeneo haya, wa maeneo ya Wete, Chake na viunga vyake. Maeneo haya ya Pemba, visiwa vya Pemba vimekuwa kubwa sana kwa upande wa Sheikh Sabas al Kubra kufanya mambo makubwa maeneo haya, na channel ni moja tu, ni B24 Online TV ndio inakupa update zote kutokea hapa maeneo ya Pemba. Sisi hatui wachoyo kukuletea mambo makubwa anayoyafanya Sheikh wa kimataifa Sheikh Sabas El Kubra. Ni mimi ndugu yako kabisa Heri Mpinga Shari, nikiwa na ndugu yangu kabisa Official B kutokea B24 Online akiwa anafanya mambo makubwa sana, na sisi ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokea hapa maeneo ya Pemba. Tunakuletea wewe mtazamaji wetu wa thamani kabisa, unaendelea kushare, kusubscribe, pia kucomment channel yako kubwa kabisa ya B24 Online TV. Endelea kututazama, lakini pia leo endelea kuangalia mawaidha makuu kabisa ya Sheikh Sabas El Kubra maeneo haya ya Pemba, na katika msikiti huu hapo ambao unautazama sasa hivi ni baadhi ya mialiko mikubwa ya Sheikh Sabas El Kubra, Sheikh wa kimataifa. Endelea kututazama, tuendelee kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea kutokea leo na faida ambao watakaoachia waja wa hapa, waja wa Pemba hapa maeneo ya Wete. Asante sana, twende msikitini, twende masjidi, twende katika sala ya Ijumaa nikiwa na
Rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan liman allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-akram Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mzangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, taomba niutumie muda mchache kabisa kama ambavyo alivyotangulia kufanya taarifu sayyidi hapa shekhe wetu na imamu wetu. Ni muda ambao watu wanapirika nyingi, wanahitaji waende katika pirika zao, lakini pamoja na uwepo wa udhuru huo, tusiwe ni wepesi wa kuchomoka misikitini, na hasa katika wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tutulie japo kidogo, ndio tunapata faida mbalimbali kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, katika maelezo yangu ambayo nitazungumza kwa uchache, nitaanza na aya ambayo inapatikana katika sura ya pili aya nambari 185. Ni aya ambayo inanifungulia mazungumzo yangu hapa, na ni aya ambayo munasab na mwezi ambao tulikuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, shahru ramadana alladhi unzila fihi alquranu huda linnasi wa bayinati min alhuda walfurqani ila akhiriha. Naomba nitumie haya maneno machache kwenye hii aya. Kuna kitu adhimu kabisa hapa ambacho tutakipata kupitia hii aya, na tuingie katika mazungumzo yangu ya muda huu mchache. Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza, anasema shahru ramadana, mwezi mtukufu huu tuliokuwa nao wa Ramadhani, alladhi, ndio mwezi ambao unzila fihi alquranu, mwezi ambao ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala ameishusha hii Qur'an. Akhi alfadil, ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya kwamba unzila fihi alquranu, haya maneno hebu tuyafanyie kazi kidogo. Ni kama Allah tabaraka wa ta'ala anasema nasi ya kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao katiba yenu Katiba ya dini yenu Allah subhanahu wa ta'ala ameishusha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Qur'an ni katiba ya Waislamu, na ndani ya katiba hii kuna vipengele mbalimbali vya maisha mazima ya mwanadamu, namna ya kuishi kwake, muamalati wake na kila kitu chake kiko ndani ya Qur'ani. Allah tabaraka wa taala anaeleza kwamba ameteremsha hii Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni bahati ya Waislamu kuweza kuishuhudia na kuipokea katiba ya dini yao. Lakini kubwa anasema huda linnas, kwamba hii Qur'an ni huda linnasi, ni mwongozo kwa watu. Maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametumia khitabul am. Kuna khitabul am na kuna khitabul khas ndani ya Qur'an. Kuna khitabul khas qasduhu al-am, na ipo khitabul am qasduhu al-khas. Kuna khitabul am ba'da al-khas, na kuna khitabul khas ba'da al-am, na kuna khitabu nyingi ambazo ziko ndani ya Qur'an. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya anasema huda linnas, ni kwamba ametumia khitabu ya am. Qur'ani ni mwongozo, sio ikhtisasu ala almuslimin. Allah kusema huda lilmuslimin, bal ametumia kalma ya huda linnasi, kwamba hii Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote. Kila aliyekuwa mwanadamu afahamu Qur'ani ni sehemu ya maisha yake, hata awe ni mpagani, awe ni Mkristo, awe ni nani, awe ni Budha, midhali ni mwanadamu. Maana yake ndani ya hii Qur'ani huda linnasi. Mungu ametumia neno huda linnasi, na lau angetumia huda lilmuslimin basi ingekuwa ni ikhtisas ala almuslimina, basi ingekuwa Qur'ani ni maalum kwa Waislamu tu ndio wanaweza kunufaika nayo, lakini wallahi Qur'ani ni huda linnasi. Haya anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa hivi sisi tuliokuwepo hapa tumewahi kuiona hiyo huda linnasi? Kwa maana tumewahi kuona kwamba tunaitumia Qur'ani kwa namna ya asilimia zake ambazo Allah ametaka watu wanufaike nayo? Wallahi thumma wallahi, akhi alkarim, amini ya kwamba inawezekana, tathmini inaonyesha kama Waislamu leo tunanufaika na Qur'ani, basi katika 100% ni 20% tu pekee ndio Waislamu tunavuna yaliyo ndani ya Qur'ani. 80% tunazipoteza, zinakwenda pasina kufanyiwa kazi. Na hii utanielewa vizuri ukisoma kitabu cha Dr. Muhammad Hani Mar'i, kitabu ambacho kinaitwa Mawsua fi Tibb al-Badil, kurasa nambari 9. Kitabu hichi kina jumla ya kurasa nambari 703. Ukurasa nambari 9 anasema haya maneno ambayo nawe naomba uyachukue, na ndio pengine iwe ni sehemu ya taarifa yangu hii fupi hapa. Anasema hivi: Al-Qur'anul Karim, Al-Qur'anul Karim hiya al-mu'jizat al-baqiya ala mari ad-duhuri wal azmina la tataghayyaru bitaghayyuri zamani wala makan wa fihi khairu kullu fi ad-din wa dunya wa fil ajila wa ajila wa kullu yawm tazdadu hajatu an-nasi jami'a ila al-Qur'an al-Karim fi ilaj amradihim wa umuri mukhtalifa wa kayfa la wa qad qala ahkamu al-hakimin wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Doktor anasema Al-Qur'anul Karim, kwamba Qur'ani hii tukufu, lengo tuone ni kweli tunaitumia Qur'ani ipasavyo. Anasema hii Qur'ani tukufu hii ambayo tunaisoma kwenye masahafu zetu, hiya al-mu'jizatul baqiya. Hii Qur'ani anasema ni muujiza ulioachwa na Allah. Kwanza neno muujiza, tukae kidogo hapo tujiulize. Ndugu zanguni, ukisikia unaambiwa fulani kafanya muujiza au nabii fulani alipewa muujiza, hivi ni nini ambacho kinakuja kwenye akili yako haraka haraka? Muujiza ni nini? Ukienda kwenye tafsiri au kwenye sharhu ya muujiza utafahamu ya kwamba ni amru al-muqayyad au ni amru mukhalifatun lil'ada. Tunasema al-mu'jiza ni amru Mukhalifatan lilada, yani ni kitu ambacho au jambo ambalo likifanyika liko tofauti kabisa na hali ya kawaida tuliyozoea, ndio muujiza. Yani utaona kwamba likifanyika jambo hapa ambalo ni la ghafla, tumuone mtu hapa anatembea angani, yuko ameganda kwenye anga, tunasema yule jamaa mbona ameganda angani? Ameleta kitu ambacho si cha kawaida, hatukuzoea kumuona mwanadamu anaganda juu ya anga. Tunasema muujiza ni kitu ambacho mukhalifatan lilada, na mara nyingi wamepewa mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa katika hali kama hii, hebu jiulize, mimi na wewe tukiulizwa na mtu ambaye sio Muislamu, tumeambiwa mtume au Qur'ani yenyewe imejieleza kwamba yenyewe ni muujiza. Okay, sawa. Hivi muujiza wa Qur'an ni nini ambao tumeachiwa sisi? Mtume akafariki, lakini tumeachiwa sisi umma wake muujiza unaoishi ambao uko hai ni Qur'ani. Haya, leo tukiulizana hapa muujiza wa Qur'an ni nini? Ni kusoma tu aya tukaonyana mabaya na kuamrishana mema? Ni nini? Ni kusalisha tu? Ni nini? Ni kuhifadhi tu Qur'ani? Ni nini? Wallahi ndugu yangu, kuna kitu ambacho kinabeba hii dhana ya muujiza, kiko ndani ya Qur'ani, lakini sisi hatukifanyii kazi, na ndio maana tunaiona Qur'an tuko nayo kama tulivyokuwa nayo. Ndugu zangu, katika haya maelezo mafupi, nataka uamini hivi kwa muda wako huu mchache, uamini ya kwamba leo mashehe, sisi mashehe, wallahi pamoja na kusema sana, tulikuwa wengi, sisemi wote, wengi, inathibiti kwetu kwamba hatuiamini Qur'ani, pamoja na kwamba tunasema kwenye vinywa, lakini matendo yetu yanakwenda kuonesha kwamba kama bado hatujafikia kiwango cha kuiamini Qur'ani. Kivipi? Hivi mnaona leo itokee hapa, mimi nimekaa hapa msikitini, niwatangazieni hapa, hata hiyo mashehe watupu wamekaa hapa, niseme hivi, jamani, mimi leo niko na siri ya Qur'ani, niko na mambo naweza kufanya ndani ya Qur'ani, nataka niitumie Qur'ani hapa. Pale nje gari zenu zile zimekaa nje, nitatumia Qur'ani hapa, alafu zile gari zote ziwake. Mimi nimekaa hapa ndani, nitumie muujiza wa Qur'ani, nifanye maneno ya Qur'ani, nyinyi muone gari zile hamna dereva, hamna mtu yote. Alafu kisha kama itoshi, kupitia hii Qur'ani nitafanya jambo, hizo gari ziondoke, iondoke gari moja moja inaelekea kwa kila mtu nyumbani kwake. Iko hivi, haya maneno nikiyazungumza, sisi hapa wote Waislamu, ambacho kitakuja kwako ikitokea nimesema hivyo, patakuja vitu viwili kwako akilini mwako. Jambo la kwanza, muongo. Muongo, atawashaje gari? Muongo. La kwanza hilo. La pili, ikiwa nitawasha gari kweli, nikafungua mambo kwenye Qur'ani, cha cha cha, gari zikawaka, munahama tena, huyu ni mchawi. Ni mchawi huyu, jamaa ni mushrik, anafanya shirki, haiwezekani awashe gari kule, manake ana nguvu za giza ametumia. Tumefikia hatua Waislamu hatuiamini tena Qur'ani kama inaweza. Wallahi nakwambieni, hatuamini. Yuko radhi tuamini uchawi unaweza, uchawi unaweza kwa chochote, lakini Qur'ani haiwezi. Tumefikia hatua hiyo. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumewaacha wazee wetu hawa, mashehe zetu wazee wameondoka na elimu zao. Ndugu zangu, Qur'ani ina kodi zake, ina siri zake. Kuna password number, kuna kodi za Qur'ani ambako unatakiwa wewe Muislamu uzijue ili Qur'ani uitumie na itoe matokeo ya ajabu ya kushangaza. Ni wangapi ambao tunajua hizi siri? Wazee wetu wameondoka nazo, na kwa sababu tu ya watu tunapigana vita tu, ukifanya hivi kitu haiwezekani, mshirikina yule. Lakini kumbe wakati mwingine ni elimu hizi. Sasa basi, kwa sababu ya kutokuwachukueni muda, ni kwamba nataka ufahamu tu. Juzi nilizungumza hapa msikiti huu juzi, nikasema kuna masala ya kuomba na kuna masala ya kushtaki. Nilizungumza kwenye msikiti huu